Ripoti hii za AYO TV pamoja na millardayo.com na ripoti nikiwa Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa juhudi za makusudi zimechukuliwa na serikali anayoiongoza katika kuziba mianya ya wizi wa fedha za serikali. Alisema kuwa hatua hiyo ameichukua kwa sababu anataka fedha za serikali ziingie katika mfumo wa serikali ili ziweze kuwafaidisha wananchi badala ya wale wachache. Rais Dr. Mwinyi alisisitiza kwamba ni lazima mapato ya serikali yasimamiwe ipasavyo.
Kulikuwa kuna tabia ya watu kuchukua fedha za serikali kwa wizi. Mianya ile nimeifunga, na nimeifunga kwa sababu tunataka fedha zile ziingie katika mfuko wa serikali ziwafaidishe wengi badala ya watu wachache. Kwa hivyo kuna kundi ambalo hatua zetu hizi tulizochukua zimewaathiri, wanapiga kelele sana. Katika hilo siwezi kusimama hapa nikaomba radhi kwa sababu nitaendelea. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba fedha zinazopatikana zinazotakiwa kuingia serikalini zinaingia serikalini. Kuna watu vijijini huko hawana maji ya kunywa. Watoto wetu wanasoma madarasa, darasa linalotakiwa watoto 45 sasa hivi wako 200. Barabara zetu za vijijini hazipitiki. Fedha zinatoka wapi za kufanya mambo hayo? Lazima tusimamie mapato ya serikali. Madawa ya kulevya nayo yana athari kubwa katika jamii zetu. Kwa pamoja tupambane na madhila haya ili jamii yetu iwe ni jamii inayokaa katika mafundisho ya dini yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah tutaweza kufanikiwa.
Hizi ni ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com. Ripota AYO TV Zanzibar. Naitwa Said Hamis.